Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Mairiva, kata ya Sakina, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti mwendelezo wa taarifa ya binti mmoja anayefahamika kwa jina la Witness Pastori Shirima mwenye umri wa miaka 23 ambaye alifariki dunia baada ya kujinyonga siku ya tarehe 27 bafuni kwa kutumia mtandio, ambao mtandio huo aliufunga juu ya grili ya dirisha ambalo liko katika bafu hilo na kuamua kuchukua maamuzi hayo. Tumezungumza na familia kwamba huenda labda Witness aliacha ujumbe wowote, akasema kwamba hakuna ujumbe wowote ambao aliacha. Lakini pamoja na hayo tumezungumza na diwani, balozi, lakini pamoja na wananchi wengine. Licha ya kwamba siku ya tukio tulizungumza na mama mzazi akieleza kwamba mwanaye alikuwa kidogo na tatizo la akili ambalo huenda inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuchukua maamuzi hayo. Lakini pamoja na hayo tumetafuta jeshi la polisi angalau kuweza kufahamu kwa uchache kuhusiana na tukio hili, lakini simu haikupokelewa. Binti Witness anatarajiwa kuzikwa huko mkoani Kilimanjaro, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo alikuwa anatarajiwa yeye kufanya mahafali yake mwezi huu ujao wa 12, lakini ndio hivyo, amechukua maamuzi hayo magumu ambayo yamemwacha kila mtu njia panda kwamba nini kilimpata Witness mpaka kuamua kuchukua maamuzi magumu kiasi hicho angali umri mdogo.
Majina anaitwa Elvicent Wilson, ni diwani kata Sakina ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Ndugu mtangazaji, siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 11 kulitokea na tukio katika mtaa wa Mairiva ndani ya kata Sakina ambalo ni binti mmoja afahamikaye kwa jina la Witness Pastori Shirima mwenye umri wa miaka 23. Nilipata taarifa mida saa 1:30 asubuhi kwamba amejinyonga nyumbani kwao ndani ya bafu ambalo liko nje ya nyumba yao, ambao ni bafu la jumuiya ambao wapangaji pia wanatumia bafu hilo. Mimi nikiwa kama diwani wa kata Sakina nilifanikiwa kufika eneo la tukio kwa muda huo huo niliopigiwa simu na balozi wangu afahamikaye kama Mary Kiswaga ambaye pia sasa ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Alinipigia simu na nilifika eneo la tukio na kweli nilimkuta binti huyo akiwa amejining'iniza bafuni kwa kutumia mtandio. Basi nikiwa kama diwani wa kata niliamua kulitaarifu jeshi la polisi ili waweze kufika eneo la tukio na kuweza kuangalia utaratibu gani unaweza kufanyika, wachukue mwili ule na kwenda kuhifadhi katika hospitali ya Mount Meru. Lakini kwa siku ya leo tunavyoongea, familia imepanga siku ya mazishi itakuwa ni siku ya Jumanne na mazishi yao yatafanyika Rombo. Kwa hiyo watu wote hapa wataondoka kwa ajili ya kwenda Rombo kwa ajili ya kuweza kwenda kumstiri binti huyo. Kiukweli nilipata fursa ya kuongea na baba mzazi wa mtoto yule ambaye nilimkuta eneo la tukio na nilimuuliza mtoto wake anakuaga na shida gani. Kwa maelezo ya baba mzazi aliniambia mtoto huyo anakuaga na shida ya akili na alishampeleka hospitali kadha wa kadha kwa ajili ya tatizo hilo la akili, na nilimuuliza kama ana document au nyaraka mbalimbali za hospitali ambazo zina uthibitisho kwamba alikuwa na tatizo hilo. Alinijibu ndio ana document hizo ambazo zina uthibitisho kwamba alikuwa na tatizo ya afya ya akili. Kwa sasa tuna mashaka yanakosekanika kwa sababu unajua swala la kujinyonga, na kwa uzoefu wangu kwa umri pia nilofikia, watu wengi wamekuwa wakijinyonga na taarifa mbalimbali tumekuwa tukiona kwa vyombo vya habari. Lakini changamoto ambayo naipata ni kwamba unaweza kukuta labda mtoto alikuwa na msongo wa mawazo, na mimi kama diwani wa kata Sakina, ushauri wangu tu kwa watu wote ambao wanasikiliza wanapata taarifa hii, na nina ushauri mmoja tu kwamba unapokuwa na tatizo lolote ambalo la kusibu, basi jitahidi kuwaeleza wazazi wako, au kama unashindwa kueleza wazazi wako, mueleze rafiki wako wa karibu ili uweze kupata ushauri na saa, ili aweze kushauri usiweze kuingia katika matatizo kama ya kusababishia familia hasara, kwa sababu familia imemsomesha binti huyu mpaka chuo kikuu. Sasa kujinyonga kwake kidogo inakuwa ni changamoto kwa familia, kwa sababu kwa upande wa pili ukiangalia ni kwamba walikuwa wanamtegemea kwamba sasa ameshamaliza chuo anaweza kaja akawa msaada ndani ya familia, lakini sasa ndo hivyo amefikia maamuzi magumu ya kujinyonga. Ni pengo kubwa sana ndani ya familia. Kwa maelezo ya baba yake mzazi kwamba alikuwa anasoma chuo cha NIT Dar es Salaam na amemaliza tu muda si mrefu. Kwa maelezo ya baba mzazi hana hata mwezi toka amalize, na pia walikuwa kwenye maandalizi ya graduation ambayo ilikuwa ifanyike mwezi wa 12 kwa sababu alikuwa ameshahitimu masomo hayo.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba pindi unapopata tatizo lolote, jaribu kushare tatizo hilo na mtu wako wa karibu, kama ni baba au mama au rafiki yako, ili basi aweze kukupa ushauri, kwa sababu unapokuwa na akili yako mwenyewe na tatizo unaweza kukuta ni zito, linaweza likakusababishia ukaingia katika matatizo kama haya. Kwa hiyo omba ushauri kwa rafiki yako, baba yako, mama yako, umueleze ili aweze kukushauri, ili uweze kupunguza mzigo ndani ya kichwa na uweze kuepukana na matatizo kama haya ambayo yamekuwa yakikumba baadhi ya watu kadha wa kadha ndani ya taifa letu. Mpaka sasa tunavyoongea, nina kwenye uongozi nina miaka 4 na miezi kadhaa. Hili ni tukio kama la 5 ndani ya mtaa wangu, ndugu mtangazaji. Ukiacha tukio hili, kuna tukio pia lilitokea mtaa wa Matejo Hei, kijana ambaye alikuwa amevunjika mguu, kama una kumbukumbu, nafikiri pia ulikuwa mwandishi wa habari kufika katika eneo hilo la tukio uliona. Lakini pia katika mtaa wa Giriki lilitokea. Kwa hiyo imekuwa ni kama mara ya 5 kama sio ya 4 kwa matukio haya kutokea ndani ya kata Sakina. Mazingira hayafanani, mazingira yanatofautiana. Huyu amejinyonga bafuni, alipanda juu ya ndoo na kujining'iniza kwenye dirisha, lakini mwaka jana yule mwingine alipanda juu ya paa ambayo ilikuwa zimegongwa kenchi za paa ya nyumba ambayo haikuwekwa singboard, alijining'iniza pale akaning'inia. Lakini yule mwingine naye alijinyonga kwenye paa hivyo hivyo mtaa wa Giriki. Kwa hiyo mazingira hayafanani, lakini hayapishani pia sana. Kabisa binti yule kwa urefu ukimwangalia kwa kimo cha haraka haraka ana kitu kama futi 4 na point. Lakini pia ukiangalia pale kwenye dirisha la bafuni, kama unavyoelewa mabafu yetu, madirisha yanakuwa yako juu kidogo na wanaweka juu kidogo kwa sababu ili mtu anapokuwa bafuni anapata huduma ya kuoga, ili mtu anayekuwa nje asiweze kuchungulia. Kwa hiyo bafu lile linakuwa na dirisha juu kidogo, na ndio maana unaona pale alitumia ndoo kupanda kuweza kufika kwenye engo ya dirisha upande wa juu. Na pia dirisha lile chuma chake kidogo ni sio chepesi, ni kigumu kidogo. Lakini licha ya ugumu huo, kwa sababu binti huyo ana miaka 23 na sio mrefu sana, pia alikuwa na mwili sana. Kwa hiyo chuma kile kilikuwa kinahimili uzito ule, na ndio maana kimeweza kumsababishia mauti. Mtu wa kwanza katika maelezo niliyopata kutoka kwa familia ni baba huyu ana watoto inasadika kati ya 5 au 6 ambao ni wengine ni wakubwa zake na binti huyu ambaye wanafanya kazi na baba katika duka ambalo liko maeneo stendi kubwa la kuuza nguo mbalimbali. Alikuwa akiamka asubuhi waende aweze kujiandaa kwa ajili ya kuweza kuwahi mjini kwa ajili ya kwenda kufungua biashara ile. Kwa walipofika asubuhi sasa kuingia bafuni waweze kupata huduma ya kuoga, wanasukuma bafu ndo akakuta huyo binti amejining'iniza, na ndipo aliporudi na kumuita baba yake mzazi kumwamsha, manake wanalala chumba tofauti. Na baba alifika na akaona, basi ndo wakamuita balozi, balozi akaniita na mimi nikatoa taarifa katika jeshi la polisi. Kwa maelezo baba mzazi anasema aliamka ilikuwa mida saa 1 kama kasoro, ndo aliamka kwa ajili ya kujiandaa kuweza kwenda kupata huduma ya kuoga ili aweze kwenda mjini kwa ajili ya biashara.
Mimi naitwa Mary Gordon Kiswaga, ni balozi wa mtaa wa Mairiva. Ni balozi wa mtaa wa Mairiva. Ilikuwa ni tarehe 27 asubuhi kwenye saa 1. Walipita mama moja anakaa hapo mbele, ni jirani, akitoka kusali yeye na mume wake. Wakaambia mtoto, wakamuuliza mama yuko wapi? Akamwambia mama amelala. Nikamwambia kwa sijalala. Mtoto aje akaniambia bibi kuna wageni. Nilivyotoka akaniambia bibi kuna msiba umetokea, kuna nani, kuna mtoto kajinyonga hapa mbele. Wapi? Hapo makaburini. Nikatoka tukaenda pale. Nilipofika pale nilisikukuta mtu, nilikuta watu familia iko pale nje na baba yuko hapo nje. Kufika pale nikaongea na baba, nikamuuliza nasikia kuna tukio limetoka hapa. Akaniambia ndio, kuna mtoto kajinyonga. Wapi? Ndio akatuonyesha pale bafuni. Nilipoingia bafuni nilikuta yule mtoto amejining'iniza na mtandio kwenye dirisha la bafu. Nikamwangalia, sikumgusa. Kitu kilichokuta pale ni ndoo mbili, moja kubwa na nyingine ndogo zimebebanishwa. Ile ndogo ameweka juu ya ile kubwa ameziimanisha hivi. Nikatoka, nilipotoka pale nilichokifanya ni kumpigia diwani simu, nikampigia na mwenyekiti. Baada ya muda diwani akaja pale akaangalia na akapigia polisi simu, wakaja wakachukua mwili. Tokea hapo mimi naenda tu pale kwenye msiba na kuondoka, sionana tena na baba. Kwa hiyo sikujua ni nini tena kimeendelea. Huyu mtoto nimemwona sio muda mrefu. Kwa kweli sio muda mrefu, nilikuwa nikitoka hivi kuchukua maziwa na kutana naye hapa na kadogo, mtoto mdogo hivi ambaye nasikia ni mdogo wake. Kwa hiyo nilikuwa sina mazoea naye sana kwa kweli. Wadogo zake ndio na mazoea nao, sababu mama alikuwa na duka hapa. Na wakati mama alikuwa na duka hapa kipindi hicho, wale wadogo walikuwa wanakuja hapa wanashinda hapa na mama wale ndio mazoea, lakini yule nilimwona kama mara ngapi tu tulikuwa na mazoea naye. Tulivyomuuliza tatizo ni nini, mtoto alikuwa na matatizo, babake alivyotuambia. Alisema mtoto kuna tatizo lilimwanza mwezi wa 10 Dar es Salaam. Akasema mtoto hajasomea hapa, amesomea Rombo.
Kutoka hapo akaenda Dar es Salaam. Kule Dar es Salaam huko, kule Dar es Salaam wakawa wanamwambia huyu mtu anaongea sana, wakamwambia mpeleke hospitalini. Wakampeleka hospitalini, nasikia kalazwa wiki 2. Babake alivyotuambia. Akasema mtoto amelazwa wiki 2. Baada ya pale akarudia hali yake ya kawaida. Sio ndio akaondoka akaenda Rombo, kwenda Rombo ndio kuja hapa. Kama babake alivyosema. Ndio akaja hapa. Kuja hapa hapo alivyokuwa anasema alikuwa anajiandaa kurudi Dar es Salaam sababu ya nini? Graduation, sababu amemaliza chuo kikuu. Unaona? Lakini pamoja na hayo jana nilikuwa namhoji mama yake, mama yake akasema alikuwa anampeleka kwenye maombi hapa juu. Ile hali ilikuwa, lakini ile ilianza mwezi wa 10 mwaka huu. Mimi ushauri wa wazazi mimi kwa watoto, kwa mtoto kama huyo. Mtoto namna ile inabidi ukae naye karibu na mtafutie hawa wanaosema saikolojia wa kuna nini ushauri na saa, kwa sababu huyu mtoto anaonekana kwa kauli ya babake inaonekana mtoto alikuwa na afya ya akili. Na chanzo hatuwezi kujua ni nini. Unaona? Ingekuwa tumekaa naye kwa muda tukaweza kumuuliza ilikuwaje, kwa sababu unaambiwa amesomea Rombo, hajawahi kukaa huko, hajawahi kusoma kwa baada ya kutoka pale akaenda Dar es Salaam. Sana sana alikuwa na matatizo fulani ndio ikamfanyia kuwa namna hiyo, na hakupata msaada kuweza kwa mtu muelewa kuweza kumsaidia. Wangeweza kumpeleka kwa hao wanaona nini afya ya akili, pengine mtoto wote asingemkuta. Tumeuliza pengine kuna kitu akasema hata jana tumemuuliza hivi, hakuna chochote mlichogundua, pengine kuna barua ameandika nini, akasema hakuna. Hana ujumbe wowote ameacha kwa kauli ya ule mama yake ambaye yuko pale. Najua mimi sijawahi kusogelea mtu aliyejinyonga. Sawa? Lakini sasa mimi nilivofika pale nikamuuliza diwani, mbona huyu amekanyaga chini? Diwani akaniambia mtu akijinyonga shingo urefuka. Umeshanielewa mpaka hapo? Ndio shingo urefuka. Sasa mimi sijui kwenye grili zile, kwenye zile waya nani zile vyuma kama hivi hapo ndio alikuwa amefungia hapo. Sasa inaonekana zile ndoo ndio alikanyaga. Akapanda pale akafunga ile na kaji labda hivyo.
Kwa majina naitwa Renalda Onesphoricus Mirimosha, ni nakaa Mai River. Ni jirani na huyu mtoto aliyejinyonga kwa kutumia mtandio. Huyu msichana kwa kweli alikuwa anategemea na wazazi wake, walikuwa wanamtegemea sana. Alipomaliza chuo walizania watampa mtaji ajiajiri mwenyewe au kama ataajiriwa na serikali. Sasa bahati mbaya huyo mtoto alikutwa bafuni amejinyonga, ambayo ndio ilikuwa tegemeo la wazazi. Tulisikitika kweli kwa sababu huyo mtoto na mama yake na wazazi wake wote tunasali nao jumuiya moja. Kwa kweli sisi kama wazazi tumepata pigo kubwa sana. Ila tunachokiomba, mtoto kama alikuwa na kitu chochote cha kinachomsumbua kwenye maisha yake, mimi ningeshauri kwamba angeeleza wazazi wake au mtu wake wa karibu au marafiki zake. Akiona imeshindikana, hata kwenye jumuiya angeweza kwenda. Kuna viongozi wa jumuiya, tunasali naye katika jumuiya ya Mtakatifu Josefu. Angeenda tu kwa viongozi angepata ushauri, lakini mtoto huyu hakuweza kufanya hivyo. Akaona bora achukue maamuzi yake ambayo sasa hivi ameacha utata kwa wazazi na sisi majirani, na hakuweza kuacha hata chochote kile kama message au maandishi yoyote yale, hakuweza kuacha. Watoto wa sasa hivi wanakufa na hasa kwa wasichana, kwa upande wa wasichana wanaweza wakajiua kwa msongo wa mawazo, labda alikuwa na boyfriend wake, labda akamkataa, na hilo pia linachangia sana sana, hilo ndio linachangia zaidi. Unapokuwa na boyfriend wako, labda ameshakuahidi, mmeahidiana, ukimaliza chuo tunaoana, afu baadaye unakuja kumsikia amechukua mwingine. Basi ndio maana watoto wa kike saa nyingine wanaamua kujinyonga, ambayo pia ni kosa, ambayo wangejituliza na wao wangepata tu mwingine. Kwa ushauri wangu ni kama nilivyosema kwamba wanapopatwa na jambo kama hilo wasikae nalo rohoni, washirikishe wazazi, ikishindikana washirikishe watu wa karibu naye, au ikibidi hata waende kwenye uongozi wa jumuiya, watapata ushauri. Waje kwa wamama kama sisi, tunaweza tukawashauri kama majirani.
Taarifa tumepata kwa mwenyekiti wetu, kuna binti amejinyonga.
Na amejinyonga, tumeenda kushuhudia amejinyongea bafuni. Kuuliza tukasema alikuwa na matatizo ya akili, lakini bado hatujajua mpaka madaktari washuhudie au watupe taarifa rasmi. Kwa hapa mtaani sisi tunamuona tu anapita yuko vizuri, lakini hatujajua kiundani zaidi. Hatujajua maana wale anakaa na wazazi wake pale. Tumefika tumemkuta bibi yake. Sasa kwa sisi kumshauri, na ule ni binti wa kike, inakuwa ni changamoto kukwazwa. Unakuta amekwazwa labda mahusiano, labda wazazi wamemkwaza pia. Anajua maana alipojinyongea amejinyongea bafuni, katumia nani mtandio ule wa wanawake ule.
Kwa majina naitwa Remi Ungala. Ni tumeamka asubuhi tukapewa taarifa na mwenyekiti wetu kwamba kuna mwanamke amejinyonga. Na tukaenda kushuhudia, tukakuta ni kweli mwanamke ajinyonga bafuni. Hii ni tukio la kwanza kutokea hapa mtaani kwetu hapa hivi. Kwamba kutokuchukua maamuzi magumu, kuna ushauri unapopitia magumu sometimes uchukue maamuzi, kuna ushauri, kuna kuongea na watu kuomba ushauri kabla ya maamuzi.
Naitwa Abdalla Isa Juma, ni kiongozi wa Kilwa Daa. Kwanza nasikitika sana kwa tukio lililotokea. Pia hasira ni hasara, halafu hasira ndio inaleta maamuzi magumu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri wazazi tuishi na watoto wetu vizuri, pia na jamii izidi kuishi na watoto vizuri. Sababu ya kujinyonga hatujafahamu, hatuwezi jua labda wazazi wamemkera au kuna stress ambayo imempa changamoto au hata mahusiano. Yaani maana yake vitu viko vingi vya kuleta hasira. Na tukio kama hilo hapo ni la hasira. Mimi naona ni inachangia hata na ujana pia. Ujana maji ya moto. Alafu ujana pia una maamuzi ambao sometimes sio ya busara sana.